Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa iman ni vitanga 70 na shu'ba ni idadi baina ya 3 na 9. Kwa hivyo kuanzia vitanga 73 hadi 79. A'laha, ya juu zaidi, branch ya juu zaidi ya iman, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa adnaha, na imani ya chini, daraja ya chini, branch ya chini zaidi katika iman, imatatul adha anit tariq, ni kuondoa udhia njiani, vyote ambavyo vyaweza kumuudhi mwanadamu au wengine katika viumbe, kuviondoa njiani ni katika iman. Faja'ala alqawla wal 'amala min al-iman. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia kauli na amal zote ni katika iman. Mtu kushuhudia kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah ni shahada, mwanzo ni itikadi ya moyo na kutamka kwa ulimi, na kuondoa maudhi njiani, vinavyoudhi ukavitoa njiani, hii ni katika amal, inaingia pia katika iman. Na aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ya juu zaidi ni shahada na ya chini zaidi ni kuondoa udhia njiani, ikajulisha kuwa iman tatafadhal, yani iman iko na milango nyingi, kuna milango za juu na kuna milango zile za chini, na zote zinaingia katika iman. Waqala Allahu ta'ala, na Allah azza wa jalla asema fazadathum imana, akawazidishia ama zikawazidishia aya hizo imani. Zinaposomwa aya zake Allah azza wa jalla kwa waumini zinawazidishia iman. Hizo aya ambazo Allah ameziteremsha zinawazidishia iman, dalili ya kuwa imani inazidi. Na katika aya nyingine liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili wazidi imani juu ya imani yao, kuonyesha imani inazidi. Na kila ambacho kina sifa cha ziada la shaka kinapungua, kina sifa cha kupungua. Kila ambacho kina sifa cha kuzidi kina sifa pia vile vile cha kupungua. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu ahisi. Wakati mwingine masha Allah, imani yako iko juu, umewahi fajri kwa jamaa, ukamdhukuru Allah, ukasoma Qur'an, hata ukasali duha, dhikr ukafanya mchana wote, dhuhur ukaswali qablia baadia. Yani ni siku ambayo uko na imani na imani imekuzidi zaidi, unafunga lillahi, unatoa sadaka lillahi. Lakini kuna siku zingine ambazo kwa maasi ambayo unayafanya na kupungukiwa ama kughafilika na baadhi ya taat, unapata imani inadorora, inazidi kwenda chini. Kila mmoja ahisi hii. Kwa hivyo Ahlu Sunna wakathibitisha kupitia dalili hii kuwa imani inazidi na kupungua. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi mithqalu burra au khardalatin au dharratin min al-iman. Asema kuwa atatoka katika moto, katika watu ambao wanaadhibiwa katika moto wa Jahannam, watatoka wale ambao mtu aliyesema la ilaha illa Allah na katika moyo wake kuna uzani mdogo wa iman, kama uzani wa tembe ya ngano. Uzani mdogo wa iman itamsaidia kutoka katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo asema rahimahullahu ta'ala, faja'alahu mutafadila, akajalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa imani iko na darajat. Hata yule ambaye ako na chembe kidogo cha iman, imani hiyo itamfaa siku ya Kiyama, itamfaa siku ya Kiyama. Hii ndio madhhab ya Ahlu Sunna wal Jamaa kuhusiana na iman.
Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Waumini wa kikweli kweli ndio hao waliotajwa katika mwanzo wa Suratul Anfal. Na ukizingatia sifa za hawa waumini utapata taarifu ya iman ama ubainifu wa iman kwa madhhab ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu, Allah anapotajwa, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Wakitajiwa adhabu ya Allah wakaambiwa ittaqillaha, nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Na Allah amesema kuwa hawa ndio waumini, sifa yao ya kwanza ni nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Kwa hivyo kuingiwa na hofu ama kupata hofu katika moyo wako ni iman, na hofu ni iman. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake Allah azza wa jalla, aya hizo zinawazidishia iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanakuwa ni wenye kumtegemea Mola wao. Tawakkul ambayo ni ibada ya moyo ni katika iman pia vile vile. Kwa hivyo iman ni pia qaulun bilqalb, a'malul qulub, afwan, a'malul qulub, matendo ya moyo yanaingia katika iman. Alladhina yuqimuna as-sala, wanaosimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa katika yale ambayo tumewaruzuku. Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan. Kwa hivyo sala ni katika iman, na sala ni maneno mtu anayasema, matendo mtu anayafanya, na kutoa sadaka pia vile vile ni amal, mtu anafanya amal, hii inaingia pia vile vile katika iman. Kuna wengine ambao walikhalifu ahlu sunna wal jamaa katika masala hii ya iman, na wakaleta uzushi katika dini ya Allah. Wakasema miongoni mwa makundi hayo, wanasema inatosha tu mtu kumjua Allah, maarifa peke yake inamtosha. Mtu akapata katika moyo wake kuwa anamtambua Allah, basi yeye ni mu'min. Na hii ni taarifu ambayo inaenda kinyume na Qur'an na Sunna. Bal mwenye kuwa na itikadi hii na kuamini imani hii kuwa inatosha tu maarifa katika moyo peke yake, na wala haimlazimu mtu kutamka, haimlazimu mtu kuwa na itikadi ya moyo, haimlazimu mtu kusali, haimlazimu mtu kutoa zaka na mengine katika taat kuyafanya, basi ulazima wa kauli hii ni kusema pia hata Iblis alikuwa ni mu'min, hata Firaun alikuwa ni mu'min. Na hii ni kauli ambayo ni mbaya, kwa sababu Iblis anamjua Allah. Allah azza wa jalla alipomwamuru amsujudie Adam na akakataa amri ya Allah azza wa jalla, alitambua bado Allah ni Mola wake. Asema rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, ewe Mola wangu nicheleweshe mpaka siku ambayo watakafufuliwa watu na viumbe kwa ujumla. Kwa hivyo anatambua kuwa Allah ni Mola wake, lakini hiyo kutambua kuwa Allah ndiyo Mola wake haikumjalia kuwa ni mu'min, kwa kuwa alimaasi Allah amri yake. Stakbara wa kana minal kafirin, alifanya kiburi na amri ya Allah akawa ni katika makafiri. Lakini wanaosema kuwa imani ni maarifa peke yake, inalazimu kusema kauli hii kuwa hata Iblis pia vile vile alikuwa ni mu'min. Na hiyo hata Muislamu ambaye hajasoma, mtu wa kawaida hawezi kusema kuwa Iblis alikuwa ni mu'min. Kauli mbaya hiyo. Pia kusema kauli hiyo inalazimu kuwa mtu athibitishe imani ya Firaun. Allah anasema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, waliyapinga ama walipinga itikadi, walipinga kalima hiyo ya kushuhudia kuwa hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Lakini istaiqanatha anfusuhum, nafsi zao, nyoyo zao zilikuwa na yakini kuwa Allah ndiye Mola wao na kuwa yeye peke yake ndiye mwenye kustahiki Kuabudiwa. Firaun alijua katika moyo wake hiyo, lakini hiyo maarifa haikumfanya kuwa ni mu'min. Kwa hivyo kusema iman ni maarifa ni kauli ambayo inampelekea mtu kuthibitisha iman ya Firaun pia vile vile, na ni kauli ambayo hakuna mtu mwenye kusema kuwa Firaun alikuwa ni mu'min. Hiyo ni madhhab. Madhhab nyingine watu wanaoitwa Murji'a, na kuna wale waliovuka mipaka zaidi wakasema iman ni tasdiq peke yake. Ukiwa utasadikisha tu kwa moyo basi inatosha, zaidi ya maarifa. Wewe ukasadikisha tu kuwa hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, usitamke, usifanye amal, wewe ni mu'min. Bal wakasema kuwa mtu mwenye kusadikisha pasina kufanya amal ni sawia na yule ambaye anayefanya amal. Wakasema watu wote hawa ni moja, wanafanana na imani yao, daraja yao ni moja. Imani ya mtu ambaye ni fasik katika hii umma, muovu zaidi katika hii umma, waliyadhu billah, ni sawia na imani ya Jibril. Wakasema hivyo kwa sababu ya tasdiq, wanasema, na hawajui kuwa hata hiyo tasdiki ya moyo watu wanatofautiana kwayo. Kuna yule ambaye kusadikisha kwake ni wa hali ya juu zaidi kuliko mwingine, lakini wao wakasema hapana, tasdiq ndio inaangaliwa na amal haiangaliwi, matendo hayaangaliwi, wala kutamka kwa ulimi haiangaliwi. Kwa hivyo wakafanya huyu asi ni sawia na mu'min taqi, yule ambaye ni wa daraja ya juu. Na katika habari inayotajwa na maulama ni kuwa mmoja katika mashekhe hawa wanaosema kauli hii na wakazua uzushi huu katika dini, wakati mmoja akipita barabarani alikutana na mtu mlevi chakari, amelewa zaidi, kisha akaanza kumtusi sheikh, kwa sababu hakuna akili tena, akili ishaondoka. Akaanza kumtusi sheikh, akamtusi akamtusi. Sheikh akamwambia, hal hadha jazai, je, hii ndo malipo yangu? Nimefanya imani yako sawia na imani ya Jibril, lakini leo unanishusha daraja, unanikosea heshima, unanitusi. Ona, yani subhanallah, huyu mlevi ni sawia katika iman na walioko juu katika taa. Kauli ambayo si ya sawa, kauli ambayo ni kinyume na Qur'an na Sunna. Hawa wanaitwa Murji'a, wakasema kuwa inatosha tasdiq peke yake na hakuna kutamka kwa ulimi wala hakuna kufanya amal. Wengine katika Murji'a ambao ni bora kuliko hao waliotangulia, lakini bado hawafikiana Ahlus Sunna wal Jamaa, wakasema iman ni tasdiq katika moyo na kutamka kwa ulimi, lakini amal haingii katika iman. Amal haingii katika iman. Na hawa ni fuqaha katika madhhab ya Hanafia. Madhhab ya Hanafia wanasema iman ni kusadikisha kwa moyo tu na kutamka kwa ulimi, lakini amal haingii katika iman. Na kuna watu zama za leo wanazungumza mazungumzo ambayo yana uhatari wa kushabihiana na kauli hizi. Mtu anafanya maasi, ukimwambia punguza ama mwogope Allah, anasema imani kwa wapi? Attaqwa hahuna, mbona hauswali? Anasema muhimu si kuswali. Allah anachoangalia ni nyoyo za waja, haangalii matendo ya waja. Kwa hivyo don't judge people, msihukumu watu kwa vile hujaniona msikitini, haujaniona nikifanya taa fulani ukasema kuwa mimi si mu'min. Imani iko wapi? Imani iko katika moyo. Na akajitetea tena hadith, attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalathan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema taqwa iko hapa, akiashiria moyo. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa imani iko katika moyo, ndiye yule aliyesema kuwa hakika Allah azza wa jalla haangalii nyuso zenu, haangalii sura zenu, haangalii rangi zenu, lakini anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, na matendo yenu. Wewe useme kuwa amal, kuswali si katika iman, si muhimu katika dini. Hii ni kauli ambayo yachelea kumtoa mtu hata nje ya Uislamu. Naam. Na kundi lingine la watu tukimalizia, Wanaoitwa Khawarij katika masala hii, kuna makundi mengi ambayo yaliyopinda katika hii masala ya iman. Khawarij wao wanasema kuwa iman ni kitu kimoja tu. Murji'a walisema kuwa iman hata ufanye maasi ya kiasi gani unabakia kuwa ni mu'min. Hawa wanasema kinyume na kauli ya Murji'a, wanasema ukifanya dhambi kubwa inaitwa kuwa ni dhambi kubwa kabira, basi wewe tena si Muislamu. Leo ukanywa tembo, wewe ni kafir. Hivi leo ukala riba, wewe ni kafir. Hivi leo ukaingia katika uzinzi, uzinifu, wewe ni kafir. Yani wao walifahamu aya zake Allah na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ufahamu ambao si sawa. Wakawa kila yule Muislamu ambaye anaingia katika maasi ya kubwa wanampatia kadi nyekundu kuwa huyo si mu'min, huyo si mu'min. Bal hata wakafikia daraja kuhukumu watu hata katika nyoyo zao, wakasema huyu unamuona anaswali swala tano lakini ni munafiki mkubwa, ni munafiki mkubwa. Na hata hapa wakati mmoja ishawahi kutokea hapa tu, vijana hawa anabakia kule nyuma hasali, mbona hausali? Siwezi swali nyuma ya munafiki. Anasema imam mwenye kuswalisha watu ni imam aliyekufuru kitambo. Yani hii ni fikra ambayo imepigiwa upato mkubwa na vijana kwa sababu damu inachemka zaidi. Kwa hivyo kila yule ambaye si mustaqim katika dini akapatikana ameingia katika maasi ya fulani, maadamu ni maasi ya kubwa, wanamuita si mu'min bal ni kafir, na siku ya kiyama atakuwa mukhalladun finnar, atakuwa katika moto wa jahannam zaidi. Na tutaeleza zaidi insha Allah madhhabi hii wiki ijayo, kwa sababu ni madhhab ambayo hata ilipelekea wa mwanzo waliokuwa na fikra hii kupambana na masahaba. Walipigana na masahaba na wakaua masahaba kwa kuwa waliamini kuwa masahaba walikufuru baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa ni wenye kupigana nao, bal wakaona kuwa yule ambaye atakayemuua mmoja katika masahaba ataingia janna. Wabillahi tawfiq. Taeleza insha Allah wiki ijayo Allah kitupa afya na muda. Wabillahi tawfiq. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.